Leo ulivyoendelea umeendelea vizuri, wachezaji wamecheza kwa umahiri mkubwa wa kampasi zote mbili, yani nazungumzia ZU pamoja na SUZA. Lakini kwa madhaifu ambayo yametokea uwanjani hatutotegemea kwamba yajirudie tena kimara nyingine, kwa sababu mchezo umetumika muda mrefu kwa ajili ya mazozano kuliko kucheza mchezo wenyewe. Chengine ni udhaifu ambao umeonyeshwa kwa marefari waliochezesha leo, kuonesha upendeleo kwa upande mmoja kwamba ile bias ilikuwa ni kubwa sana kwa ZU kuliko kwa zile timu nyingine ambazo wanacheza nazo. Ukitizama kwamba wachezaji wamepumzishwa kwa upande wa SUZA lakini sio kwa ZU. Wachezaji ambao hao hao wamecheza mechi ambazo zimepita kabla ya fainali, hao hao ndio waliokuja kuzuiliwa kucheza mechi ya fainali ya hii leo. Hatutotegemea au tunaomba kwamba ile bias ambayo inakuwa inafanyiwa na wale ambao wameanzisha haya mashindano ipungue ama iondoke kwa moja kwa moja kuliko kuendelea hivi ikiwa zile timu fulani zinakuwa zinabezwa kulingana na ule ukubwa wa chuo fulani ambao wanacheza nao.
Mchezo wa leo umeenda vizuri, tumefika fainali na matokeo yametoka, tushamgundua bingwa ni nani wa basketball kama ilivyo matokeo yetu, Zanzibar University imeshinda. Changamoto na challenge zimetokea, tumeweza kuzisolve kwa uwanjani, ukasaidia inshallah, tukaendelea na mechi. Tunaahidi hazitojitokeza tena. Tunamshukuru Mungu, mechi yetu imeendelea vizuri. Tunakimbilia kwenye fainali ya michezo mingine, tumalize za FA Cup tujue videdea ni nani wa mwaka huu. Asante.
Shukuru Mungu tumepokea ubingwa vizuri na zote ni jitihada, tunashukuru hakuna mtu aliyetoka ameumia, sote tumetoka salama. Na siri ya ubingwa wetu sisi ni kujituma, tunajituma sana. Tunashukuru Mungu, wachezaji wana nidhamu, hakukuwa na purukushani aina yoyote kuanzia tunaanza mazoezi. Tunashukuru uongozi wa chuo unatusapoti kwa namna moja na namna nyingine, unatusapoti. Tunashukuru wanafunzi wenzetu pia wanatusapoti, kwa hiyo tunapata support kila mahala. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Pia nitoe wito kwa wanafunzi wenzetu kwamba michezo ni ajira. Nadhani hapa kuna baadhi ya watu ambao watakaoonekana wamecheza vizuri, kuna watu ambao mawakala wapo watawapenda, watachukua. Kwa hiyo katika michezo ambayo inatokea mavyuoni, mashuleni, tushiriki, tusikate tamaa. ZU bingwa.
Chuo cha Zanzibar University kinaonesha ule ubingwa wao mfululizo ambao 2022 na hii 2023 katika mchezo huu wa basketball wameibuka kidedea. Kwa siku ya leo wamecheza na chuo cha SUZA ambapo wamepata magoli 58 kwa 39. Hii inaonesha wazi lile bango lao ambalo wanalotembea nalo katika fulana zao zinazosema tunaendelea tulipoishia, na kweli wanaonesha wanaendelea walipoishia. Kwa siku ya leo wameibuka mabingwa hapa katika viwanja vya Maisara. Hii ni Sajuk Online TV. Mimi ni Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Jacob Kileo wakishirikiana na Muzdalifat Ahmed. Tukutakie siku njema, na hizo zilikuwa ni ligi za Zahir Cup.